Tuko maeneo fulani. So guys, kama kawaida lazima tuwaletee story. Leo tuko na show hapa, tumeamua tutafute pasta na tuko na Ivano TV.
Hi guys, welcome back to our channel. Karibu sana Pastor.
Asante sana, naitwa Pastor Israel kama kawaida.
Yeah, karibu Pastor Ivano.
Mhm,
Pastor, kule kwa TikTok kumechemka, mambo imechemka.
mhm,
Kuna demu ambaye anaitwa Cindy Baby, kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Nyakwar.
mhm, mhm,
Kuna huyu anaitwa Peter Kioi, kuna hao wengine wenye sitaki kuwataja na kuna Prince Mwiti.
mhm,
Sasa imekuja wakati ambapo wametuambia zile siri zao za ndani, wakasema jinsi wanavyopata hizo magift za TikTok, vile wanafanyanga gifters ndio wawa gift, vile wamenunua magari, vile wamejenga, vile wamerenovate.
mhm,
Kumbe ni hizo siri zote ni za giza.
mhm,
Sasa Pastor, ndio tunataka utuambie wewe maoni yako ni gani?
mhm,
Kwa sababu mambo imechemka, inasemekana wanaendanga Mombasa,
Yes.
wanaenda na kuku ya red na kuku ya purple na kuku ya black na wanabeba 10,000 na nguo za ndani. Sijui wewe unaweza sema aje kuhusu hilo, kwa sababu mambo imechemka kule kwenye TikTok.
Napoangalia TikTok ni wapi? Ni kuna mara kwa mara nimekuwa nikiambia watu TikTok yenyewe ni madhabahu. Mm? Na watu wanauliza ni madhabahu gani? TikTok, jambo la kwanza nasemaga TikTok ni madhabahu ya Freemason. Na ninapoongelea Freemasons, watu watasema Freemasons aje? Freemasons ni roho ambayo ni kama ya uganga, ni kama ya uchawi, lakini sasa Freemasons huwa sasa ni kama sasa hiyo ni main. So unajua watu wa Freemason wengi huwa wanajificha, wanasema ni waganga, wengine wanasema ni wachawi, lakini the main name ni kuwa Freemason ni kiwango sasa cha juu. Ukiangalia Freemason ni watu wanaabudu shetani. Na ukiangalia mtu anapoabudu shetani, ukiangalia hata mtu mwenye anaenda kwa mganga anaabudu shetani. Ukiangalia mtu ambaye anaenda kwa wachawi anaabudu shetani. Ukiangalia hao watu ambao wanasemanga ni cultic members pia wanaabudu shetani, lakini wanajifichaga na jina la, wanajifichaga kwa Biblia, lakini wanaabudu shetani. So unapoangalia free nini kitu inaitwa TikTok. TikTok watu ukiona umeinuka kwenye TikTok, watu wengi ambao wameinuka kwenye TikTok, unaangalia mtu huyo, aidha huyo mtu ameinuka through nguvu za kiuchawi ama kiuganga. Na sasa kama mtu ameinuka na nguvu za kiuchawi na kiuganga, huyo mtu connection yake na Freemasons kwani iko mbali? Haiko mbali, kwa sababu ili mtu uingie katika Freemasons, wengi wao wanaingizwaga kiuchawi ama kiuganga. Kwa hivyo huwezi sema kwamba kuna kanyoka kadogo na kakubwa.
Okay.
Mtoto wa nyoka ni wa nyoka.
Ni wanyoka.
Mtoto wa nyoka hata kakiwa kakamba kadogo, kadogo tu kanatembea ni nyoka, kwa sababu hata kadogo kadogo akitembea kakiuma kana sumu. Vile tu kubwa ikikuuma ina sumu. So unapoona hawa watu ambao wanasema kwamba wamenawiri sana kwenye TikTok, ukiangalia kabisa madhabahu ya TikTok, ni watu gani ambao wanafadhili madhabahu ya TikTok? Ni watu gani ambao wanafadhili hiyo TikTok?
Lakini wamenini vibaya sana, sio vizuri.
TikTok, jambo la kwanza, utakuta nambari kubwa, the main people ambao wanafadhili TikTok ni watu wa Freemasons, ndio wanafadhili TikTok. Na hapo na unaona sasa TikTok na wale ambao wananawiri sana kwenye TikTok saa hizi, utakuta aidha mtu ni shoga ama ni wale watu wa kunyonga ama ni makahaba. Hao ndio wanakuta watu wananawiri sana wapi? Kwenye TikTok. Ukiangalia Cindy, Cindy ni kama ndio queen wa kunyonga. Cindy ni kama queen wa kufanya nini?
Kunyonga.
Wa kunyonga. Ukiangalia Nyakwar, Nyakwar mambo anaongeaga sana ni mambo ambayo yanahusiana na ngono. So huyo unakutaka sasa na njia nyingine kwamba huwa ana advertise ukahaba, Ama umalaya. Ukiangalia hawa watu wengine, iwe ni Princess Mwiti ama nani, nambari kubwa ya hao watu sana unakutaka sana wana advertise kitu inaitwa ushoga. Princess Mwiti ana advertise ushoga. Nitajie mtu mwingine? Kwa hiyo group yenye unajua kuna Princess Mwiti, kuna Tizian.
Tizian.
Tizian pia ni mtu ni shoga.
Peter Kioi.
Mwiti pia ni shoga.
Peter Kioi.
Peter Kioi, hawa watu wote ni watu wa dini moja tu hiyo ya ushoga. Nani mwingine?
Hapana, Pastor Peter Kioi akuangi kwa hiyo group. Tuseme tu ni nani peke yake.
Nani? Nani?
Hata Prince Mwiti akuangi. Prince Mwiti anakuanga kweli?
Wako kwa hiyo group akina Trisha Khalid na Benta.
Mimi hao watu nakutajia wote ninajua wako kwa ushoga.
Ah.
Kwenye TikTok huwezi inuka kama wewe si shoga
Mm.
ama mtu wa nini wa anaitwaje, kama wewe si shoga ama kahaba ama tuseme mashoga na makahaba tu.
Mm. Na Pastor Kanyari unamuweka wapi juu saa hii yeye ni celeb. Na ameingia tu juzi na yeye hayuko kwa hizo groups.
Sasa unajuaje?
Eh?
Unajuaje? Unajuaje hayuko hiyo group? Unajuaje hayuko group? Kwa sababu hata vile inasema kwamba mti hujulikana kwa matunda yake.
Mm, yake.
Utamteteaje na matunda yake hayaonekani?
Mm.
Mti unajulikana kwa matunda yake. Machungwa haiwezi zaa ndimu. Wewe, mimi nauliza hivi, unaweza kuwaje wewe ndio unatetea mashoga kama wewe si shoga?
Mm.
Niambie. Wewe utakuwaje wewe mchungaji unatetea mashoga na wewe mwenyewe si shoga? Umeshaona mchungaji anatetea mashoga? Nataka niulize swali.
Pastor Kanyari.
Pastor Kanyari ndiye anatetea nani? Mashoga. Na anapotetea mashoga na hana mke, nani anajua kama ni shoga? Unajua angelikuwa ni mtu ambaye ana mke, utasema ha, huyu si nani? Si shoga kwa sababu ako na mke. Wewe unafikiri Betty Bayo ni nini ambayo alishindwa kuvumilia kwa ujamaa ambaye ako na pesa kama huyo, jamaa ako na sura kama huyo, jamaa ambaye ako na kila kitu kama hiyo, ni nini ilifanya Betty Bayo asivumilie?
Wao wenyewe ndio wanajuana, mambo ya watu wawili naye atajua.
Ndio wanajuana. Labda kuna tabia zingine ambazo hazikufanya avumilie, kwa sababu napona mwanamke, real mwanamke, wanawake wa siku hizi, jambo la kwanza wanapenda mahali ambapo kuna nini? Kuna pesa.
Kuna pesa ya
Na Kanyari amekosa pesa.
ako na hela.
Kanyari ako na pesa na kila kitu. Wanawake wengi wanapenda maisha ya juu, ya juu. Na Kanyari kama ni maisha ya juu, atakuweka maisha ya juu. Lakini ifikie mahali yule mwanamke ajitoe kwa mtu ambaye ni milionea. Unafikiri ni bure? Si bure.
Si bure.
Kwa sababu utajiri mwingi unapoangalia, utajiri mwingi hutokani na Mungu.
Na Pastor Kanyari akioa alikuwa pastor ama?
Well, kuna kitu moja mimi najua.
Mm.
Yeye akioa alikuwa tu pastor, lakini hakufanya harusi.
Mm. Oh.
Sasa walichukuana tu hivi kwa majani hivi na wakaoana.
Mm.
So unaona sasa mambo ya giza yalianza yalianza kitambo.
Kitambo.
So unakuta kwamba mtu wa giza always ni wa giza.
Mm. Mm.
Mtu ambaye atadanganya watu, afanye miujiza ya uongo, arudi kwamba ambie watu waseme uongo kwenye madhabahu. Mtu kama huyo mwenye anacheza na neno la Mungu, ni nini ambacho hawezi fanya dunia hii?
Unajua saa hii yeye ndio president of TikTok, aliapishwa na Ezekiel. We unajua?
Ezekiel Mutua.
Eh.
Na sasa
Sasa ilikuwa pasta vile Pastor Kanyari aliletewa nini kodom, akaletewa mafuta, aka nini Ezekiel akasema Pastor Kanyari atabaniwa pale TikTok. Vile nini aliona hiyo kitu atabaniwa, akatafuta Ezekiel Mutua. Vile alimtafuta walienda wakaongea, akamwonyesha hadi pesa yenye ameearn TikTok. Hapo tunajua lazima kachai kalipeanwa. Ndio sasa akamwombea eti Ezekiel anaombea Pastor Kanyari ndio hiyo mapepo itoke, na akamwapisha.
Sasa swali ni hili. Pastor Kanyari na Ezekiel, nani anafaa kuombea mwingine?
Pastor.
Ni Pastor Kanyari ndiye anafai kuombea Pastor Ezekiel. Pia sisi kama mafans tulishindwa kwa nini Ezekiel anaombea Pastor Kanyari.
Nili
Yes.
Sasa kuna kitu ambacho nyinyi mnabuliwa, Kwa sababu pastor ndiye anafaa kuombea Ezekiel. Ezekiel si mchungaji. Ezekiel hata si mzee wa kanisa. Ezekiel hata hakuna mahali ambapo ako na title ya mambo na wokovu. Ezekiel Mutua yeye ni mtu ambaye anasimamia wasanii. Anasimamia wasanii. Sasa wasanii unakuta kwamba ni hao watu waimbaji, ni hao watu wengine, hao wakina nini, hao wachekeshaji, watu wa TikTokers, artists, nini, hao mnaitwaje nini? Content creators wote wako chini ya nani? Ezekiel.
Ezekiel.
Kwa hivyo ni mtu ambaye tu amefanya kazi ambayo ya kuajiriwa kusimamia wasanii. So unakuta kwamba mtu ambaye anafanya kazi ya wasanii, yeye ndiye anafaa aombewe na mchungaji ama yeye aombee mchungaji. Kwa sababu Ezekiel, jambo la kwanza, ni mtu wa kimwili, ni mtu wa dunia. Hebu niulize, nataka muulize jambo la kwanza. Mtu wa dunia ataombeaje mchungaji? Sasa kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni roho na watu wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Sasa unakuta kwamba sasa mwenye dhambi ndiye anafaa aombee mchungaji ama mchungaji aombee mwenye dhambi? Mchungaji ndiye anafaa aombee mwenye dhambi. Lakini unakuta sasa hapo ilikuwa ni tofauti kwamba ati mwenye dhambi anaombea mchungaji na narudi anamweka nini? Taji. So hapo lazima mjue kwamba kabisa kwamba hapo ndio kuna msemo unasema kwamba mkono mtupu ufanye nini? Haulambwi.
Haulambi.
Kwa hivyo alipoenda pale kwa Ezekiel, alimuona kando na hakuenda bure, alienda kama mbeba kabla kipesi. Na unajua Kenya, mtindo ni kwamba nipe nikupe. Nipe nikupe. Uko na nini? Nikupe nini hii? Tangu mlipoangalia hata kwa dini, hata mlipoangalia tangia kwa uongozi pale, mtu anaitwa Chebukati. Chebukati hakupeana uongozi bure, salipatiwa kakitu. Akapeana nini?
Uongozi.
Uongozi. Hivyo hivyo hata Kanyari kuna kakitu alipatiwa, akapatiwa president. Niambie kwamba president wa shoga, wa mashoga, yeye ni mchungaji. President wa makahaba, yeye ni mchungaji. President wa watu wa kunyoka, yeye ni mchungaji na ni president wao, yeye ndiye anawatetea. Sinaona hapo kuna shida. Kwa hivyo ukiangalia, mimi nasema kwamba kama yeye ndio president wa TikTok, then in other way, hasira kubahatisha, lazima mjue kwamba yeye pia ako connection na hiyo roho ya uganga, ako na connection na hiyo roho ya nini, ya uchawi, na hiyo roho ya Freemason, yuko connected. Kwa sababu kazi ya mchungaji, mchungaji anafaa kulinda kondoo. Lakini unakuta sasa yeye analinda wale ambao hawaendi mbinguni, wale ambao wamepotea. Kwa sababu jambo la kwanza, yeye si mwinjilisti, yeye ni mchungaji. Kama ingekuwa ni mwinjilisti tungeelewa kwamba yuko mahali pale ahubirie watu. Lakini unapoenda mahali pale unakutaka yeye anaongea mambo ya kusema kwamba wanawake wasivae suruali ya ndani, sijui wanaume sijui wafanye nini, mwanaume ambaye hana pesa ati sijui nini nini haifai kutongoza mwanamke, ama mwanamke sijui hufai kufanyiwa nini, hufai ku nini, hufai sijui kufanyiwa mapenzi na mwanaume ambaye hana pesa. Mambo anayezungumza yule, unakuta kwamba hata chembe chembe ya wokovu hana.
Na si nili mamake anakuanga pastor, Pastoress bado.
Kuna kitu ambacho labda nitawachimbulia vizuri mjue historia.
Mm.
Mimi najua historia ya Kanyari tangia kwa mama yake.
Mm. Mm.
Mama ya Kanyari hata yeye alikuwa tapeli.
Mm.
Yeye ndiye alianza mambo ya utapeli. Yeye ndiye alikuwa analipa watu waende kusema kwamba wameponywa ukimwi, na wakaenda kupimwa wanakuta wanapata kwamba hawafanya nini? Hawaja pona ukimwi. Watu wanalipa hata shilingi 200,000, wanaambiwa kwamba wameambiwa upimwe ukimwi umepona, lakini wanapoenda kupimwa wanasemekana wafanya nini? Ukimwi bado yuko. Na alishikwa, na aliposhikwa Kanyari ndiye alikuwa kwanza kutetea, kwenda kumtetea pale. So inaonekana alipotoka pale yeye akafuata ile mbegu, na unakuta katika ukoo wa kina Kanyari kuna hii roho ya kutapeli watu. Kuna ndugu yake anaitwa Jackson, sijui nani, anaitwa Jackson Mwangi, yuko Kayole pia.
Mm.
Vile Kanyari anapotapeli watu, hivyo yeye ndiye anavyofanya nini?
Mm.
Anavyotapeli watu.
Bado ni pastor yeye.
Ya bado pia yeye anasema ni Pastor.
Na mpaka saa hii mama ya Kanyari ni pastor ama aliretire pastoress?
Sijajua kama bado yuko,
Mhm.
Mm.
lakini unakuta kwamba msingi wa hiyo familia ulikuwa msingi wa kutapeli watu.
Na kama pastor, kama mamake ni pastoress, ni kwa nini hawakufundisha huyu msichana mwenye aliuliwa marehemu Starlet Wahu? Kwa nini hawakuwa wamemfundisha tabia mzuri?
Kuna kitu ambacho
Mm?
Biblia inasema kwamba kile upandacho ndicho utakachovuna.
Mm.
Ukipanda mazuri utavuna mazuri, ukipanda mabaya utavuna mabaya.
Mm. Mm. Mm.
So kama walipanda mbegu ya utapeli,
Mhm.
hiyo jamii ilipanda mbegu ya utapeli, ndilimea mpaka yule dada yao akamea, akawa na hiyo mbegu ya kutapeli wanaume. Anatapeli wanaume, analala na hao na anawatapeli. So hiyo ni mbegu ambayo ilizaliwa katika, ilipandwa wapi? Katika familia. So unapoangalia mbegu kama hiyo, si ajabu ukiingia kwa TikTok ujue kwamba kilichompeleka pale ni nini? Ni pesa.
Mm.
Hakwenda kwa TikTok kwa sababu ameenda kuhubiri, lakini ameenda pale kutafuta nini? Utajiri. Juzi amesema anataka achangiwe na watu wa TikTok milioni mia ngapi? 300 milioni anunue nini? Helicopter. Kwa hivyo alienda kwa TikTok kufanya nini?
Tafuta pesa.
Kutafuta utajiri, kutafuta pesa.
Sasa pasta, tukirudi kwa hii story ya nini hawa
Next. Next one.
Si ndio?
TikTokers kuingia kwa nini, kuenda kwa waganga.
Kwa uchawi.
Kuna comment section nimeangalia pale watu wengi wanasema kama walikuwa wanaenda kwa uganga ndio waroge gifters, wao ndio wameroga Brian Chira akaweza kuaga dunia, kwa sababu Brian Chira ukiangalia pale alikuwa na magifters na alikuwa pia amepata mzungu.
Alikuwa ameanza kuinuka
Alikuwa ameanza kuinuka. So kuna mafans ukiangalia pale wanajaribu kusema hawa ndio wameroga Brian Chira.
juu ya wivu, juu alikuwa amepata mzungu aende huko akamodel.
Yes, juu ya wivu.
Kuna kitu nitaambia watu kuhusu gifts ambazo zinapatikana kwenye TikTok.
Mhm. Mhm.
Gift ambazo zinapatikana kwenye TikTok. Ukiingia kwenye TikTok na uweze kuwa maarufu kwenye TikTok, lazima wajue jinsi watakumaliza mahali pale. Unajua jambo la kwanza wanapokumaliza kwenye TikTok, kama unaweza faulu kumaliza mtu ambaye ameinuka, inamaanisha kwamba umechukua nyota yake.
Mhm.
Mm.
So Chira kwenye TikTok alikuwa na nyota ya TikTok, alikuwa na nyota hiyo ya kuinuka na kwenye nini, kwenye TikTok ha? Hata kama hakuwa anainuka kwa njia ya kiungu, hata kama alikuwa anainuka kama nani, kama mtu wa nini, alikuwa anainuka kama shoga.
Mm.
So alikuwa na nyota yake ya kuinuka mahali pale. So ilibidi kwamba lazima wangejaribu kuchukua ile nyota kupitia nguvu za uchawi.
Mm. Mm.
So unapokuta hapa hawa watu wenye wanaenda kwenye TikTok wote, unapokuta wanakugift, wanaendanga mahali kupi pale kwa uchawi pale, wanaenda wanachukua zile nguvu za kichawi za kupata pesa kwa njia za kichawi.
Mm. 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 Mm.
Ama sasa unapoona wanakugift, hiyo gift, unapochukua ile gift kwa njia nyingine, huwa wanataka kukumaliza.
Mm.
So gift ndio nyingi ndio huwa zinaua watu kwenye TikTok.
Mhm.
Vile unavyopata gift nyingi kwenye TikTok, hivyo ndivyo unakutana maisha yako yako nini? Yako hatarini.
Na kweli pasta, hizi gift unapata ati mtu amekutumia lion ya 60,000, anakutumia lion kama tatu. Kwani huyo ni mtu, hizo pesa zinakuanga za ukweli ama ni nini pasta? Mimi hata nilichanganyikiwa na hii TikTok.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nieleze watu kuhusu gift zinatokaga wapi.
Mm. Mm.
Hapo kwenye TikTok kuna mtu anaitwa King Roso.
Mm.
King Roso.
Mm.
King Roso, nataka niwaeleze King Roso ni nani. King Roso ndiye high priest wa ni high priest wa Freemason ambaye yuko katika kitengo cha TikTok.
Mhm.
High priest, mnanielewa? High priest. Kuhani mkuu wa Freemason ambaye yuko kwenye kitengo cha nini? Cha TikTok. Yeye ndio huwa anafanya nini? Yeye ndio huwa ana gift Anatoa ile gift kubwa kwa TikTok ku encourage watu wazidi kukaa nini kwenye TikTok, wazidi kuona uzuri wa TikTok. Kwa hivyo hiyo gift huwa inakuvuta. Inakuvuta ndio uendelee kuzama sana ndani ya TikTok na usitoke mahali pale. So unapopokea zile gift za huyu King Rosa, so unajikutaga unaendelea kuwa mashuhuri, mashuhuri, mashuhuri sana. Na ukiwa mashuhuri sana kwenye TikTok, jambo la kwanza, kuna kile kiwango ambacho unafaa kufikia na hufai kupita. Ukifika kile kiwango lazima wakuondoe.
Mhm.
Wakisha kuondoa, kuna yule mwingine ambaye wanaweka next. So unakuta kama Brian Chira kuna kiwango ambacho amefika kwenye TikTok na ikaonekana sasa hapa ile kiwango amefika hapa hawezi pita, na alipojaribu kupita aliondolewa mara moja, kuweze kuwekwa mwingine. Saizi kuna mwingine ambaye yuko saizi na mjuangi ni nani, lakini utaangalia kwa hawa watu kati ya Maina Kioi,
Prince Mwiti, Peter Kioi, Prince Mwiti, Cindy Baby, Nyakwar,
Peter Kioi, Prince Mwiti, Cindy Baby, Nyakwar, Anabenta, Malisafi,
Anabenta, Malisafi, Tizian Survey.
Mhm.
Tizian Savere, si ndio?
Mhm.
Sasa kati yao kuna yule ambaye amechukua nafasi ya nani? Ya Brian Chira. Na very soon mtasikia, very soon mtasikia hiyo jamaa labda amegongwa na gari, labda mtasikia huyo mtu labda sijui amegongwa na pikipiki ama nini, lakini wenyewe kwa wenyewe ndio wanauana.
Mm.
So huyo tu wataenda tu venye wanaenda kwa uchawi pale, wataenda tu na unakuta kwamba sasa huyu ndio targeting ni mtu fulani.
Mm.
So anapofika ile kiwango lazima aondolewe, mwingine achukue nini nafasi.
Na ni kwa nini wanataja kifo? Juu sahii ukiangalia Cindy amesema wanataka kumumaliza. Na Cindy akasema mimi hamtaniua, hamtaniua kama Brian Chira.
Mhm.
Mulianzia Brian Chira hivyo mpaka mkamuua. Mimi hamtaniua. Sijui ni kwa nini anasema hivyo. Na pia ukiangalia Prince Mwiti alikuwa amesema kama ni kukufa hataenda peke yake.
Mhm.
Sasa hao watu unajua wanapigania umaarufu, wanapigania umaarufu, na wanapopigania umaarufu sasa inategemea kila mtu ako na nguvu za gani, ako na nguvu kiasi gani, ako na pesa kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa pesa za mtu ndio zinasaidia mtu.
Mhm.
Mm.
Vile ulivyo na pesa nyingi, hivyo hivyo ndio unapata nguvu nyingi za nini? Za nguvu nyingi sasa za spiritual powers nyingi.
Mm. Mm.
So wanapiganiaga sana ni nani ambaye anapeleka nini, anapeleka sacrifice nyingi wapi? Kwa mganga.
Mhm.
Mm.
Kwa waganga. So wanashindananga kupeleka nini? Sacrifice kwa waganga kule Mombasa.
Sacrifice.
Na kuna kitu nataka niwaambie. Mahali panaitwa Mombasa, not waganga wote Kenya hii makao yao makuu ni wapi? Ni Mombasa. Wale waganga wa kuuzia watu nyota makao yao ni wapi? Mombasa. Wale waganga ambao wanafanya watu mashuhuri makao yao ni wapi? Mombasa. Huko Mombasa unakutaga mana watu kama nini, watu kama MPs. Kuna wale ambao unakutaga ili akuja achaguliwe lazima aende alale Mombasa labda kitu 21 days, na ataenda alale uchi. Hata wengine wanalala kwenye masanduku, wanalala kwenye masanduku ya maiti, wanalala ndani 21 days. Anapotoka pale anakujaga kuchaguliwa bila kupingwa. So unakutaga hapo Mombasa hapo ndio unakutaga watu wengine, hata kuna wengine ambao wao wa cults. Hizi haya makanisa ambayo ni ya wachungaji wa cults, lazima aende Mombasa, akae Mombasa for 21 days, aende alalishwe ndani hizo masanduku majeneza, wengine waende waingize ndani, waingizwe kule baharini kule watengenezwa. Sasa anapotengenezwa akikuja tu ashike microphone hivi akiongea, watu wote wanaanguka chini. Anapoongea tu ama akipita tu mahali, hata kama akiweka crusade tu, watu wote wanamfuata.
Mhm.
Akiingia tu mahali area hiyo yote tu apite tu mahali, bora tu apite mahali, kila mtu anaanza kumtafuta. Kwa
Na pasta, ulijulia wapi hizo vitu kweli?
mimi ni mtu wa kiroho, mimi ni nabii, na Mungu huwa ananifunulia mambo mengi sana.
Eh, eh.
Jambo la kwanza, kabla ya mambo ya Shakahola, si nilizungumza
Mm.
Mm.
Nilijuaje? Na nilizungumza na nikazungumza ulimwengu mzima, nikasema, nikazungumza habari ya Shakahola, jinsi kuna cult ambayo inakuja kuua watu wengi, na ilitokea ikaua watu wengi.
Mm.
Baada ya hapo nilitabiri mambo hii ya Worldcoin.
Mm. Mm.
Worldcoin zilikuja ikanini?
Ikaharibu watu macho.
Ikaharibu watu macho. Na walioharibiwa macho si wengi wao walianza kunitafuta mimi kwa sababu nilikuwa nimetabiri already.
Mm. Mm.
Worldcoin itakuja kutokea na itakuja kudanganya watu wengi sana.
Mm.
Na saa hizi pia kuna kitu ambacho Mungu amenenea kwamba pia kuna ugonjwa inatengenezwa na inatengenezewa Amerika.
Mm.
Na hiyo ugonjwa inatengenezewa Amerika inataka kuja kutupwa Afrika. So lazima watu mjihadhari sana na muombe sana kwamba ile ugonjwa isije kutupwa hapa Afrika. Kwa sababu mzungu kila wakati huwa anataka Mwafrika amwabudu. Na wazungu huwa anataka wa take power ya kwamba Afrika tu akiingia chochote ambacho kilio Afrika anakichukua. Kama unapoangalia kama Kenya saizi. Kenya nafikiri nani anatawala Kenya? Kenya sio Kenya anajitawala. Saizi ni mzungu anatawala Kenya. Saizi ni Amerika wanatawala Kenya na ndio wana control Kenya hivi kama remote. So inabidi kwamba Wakenya kama ni rais afanye venye Amerika inafanya inataka, ndio basi Kenya izidi kupata pesa. Ndio wanawalazimisha chukueni loan, ndio wanaambiwa fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu sasa iko under control, inatakaga sasa Waafrika waabudu nini? Wazungu. So tunapozungumzia sasa habari ya Mombasa. Habari ya Mombasa, Mombasa saizi ndio makao makuu ya uchawi yote na uganga. Ukitaka kuwa mchungaji maarufu ambaye unatumia nguvu za giza, nenda Mombasa. Ukitoka tuko utakuja ufungue kanisa lako na within dakika kidogo litajaa watu hivi.
Mm. Mimi naona nikianzisha hiyo pasta.
Na wengi ambao wanajaa kwa hiyo kanisa ni wamama. Wamama na youth ndio wanajaa sana kwa makanisa kama haya.
Eh, wazee hawako.
Wazee si sana, unajua mzee sana kuchoto choto na hiyo mambo ya uongo uongo si rahisi.
Si rahisi. Mm.
So saizi unakuta saizi hata mtu akitaka tu kuanzisha biashara kidogo anakimbia Mombasa.
Anakimbia Mombasa.
Baada ya kidogo amekuja amenunua matatu nne kwa barabara. Huyu mtu alikuwa hoka, alikuwa anauza mswaki hapa, alikuwa anauza dawa ya mende, lakini amekimbia Mombasa. Tayari umeona hapa matatu nne kwa barabara.
Anaweza kuua watu.
Anaanza kuua watu. Saa hizi mambo mengi sana. Ukitaka kuwa tu mtu mashuhuri Kenya, jambo la kwanza enda Mombasa.
Mm.
Enda Mombasa utakuja. Unapoangalia saa hizi hata tunaangalia kuna manyumba mingi hata hapa Chokaa. Kuna ghorofa mbili hapa Chokaa ambapo mimi hata siwezi nika nini? Siwezi nika mention juu yake, lakini kuna ghorofa mbili hapa Chokaa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ghorofa watu waingiangi ndani.
Mm.
Waingiangi ndani. Manake mwenyewe hata alipokuwa anajenga alisacrifice mtoto kwanza kwa hiyo ghorofa akakufia hapo.
Mm. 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 Hizo vitu huwa zina happen sana.
Ehe.
Mm.
So unakuta hizo nyumba haziingiagi watu. Na ghorofa imemalizika ni safi kabisa.
Mm.
Haiwezi ingia watu.
Na alijenga ya nini?
Nini?
Hiyo ghorofa ni manyumba na hazina watu.
Sasa ni manyumba. Hazina watu. So
Hiyo ya manyumba nayo najua mingi zinakuanga na majini. Unashtukia mtoto ameanguka amekufa.
yes.
Fundi wakijenga, fundi mmoja ameanguka amekufa. Hizo najua.
So
Sasa hii ya TikTok mimi ndio imenishangaza.
sasa hii ya TikTok saizi, wale ambao wako saizi.
Wacha nikwambie pastor, unaona huyo Cindy? Si alilia alilia, alafu akimaliza kulia, unajua huyo Cindy ni ameshika akili za Wakenya hivi.
Yes.
Akiingia live anaanzanga kulia, analia, unaona watu wanamtumia magifti, wanamtumia. Sasa vile mambo imelipuka, amekuja akasema ati yeye anaendanga kufanyia watoto wake sacrifice. Sasa hizo kuchinja kuku kwa huyo mganga, ati anaendanga tu kufanya sacrifice, sio uchawi. Wewe utaenda aje? Umeitishwa 10,000, si nimekupea video wewe ukajisikilia mwenyewe. Umeitishwa 10,000, umeitishwa kuku ya red, kuku ya purple, sijui kuku ya black. Hizo kuku utazitoa wapi pasta? Eh?
Kuna kitu ambacho mimi nitajua kwa waganga wanapoenda kule sana, ile kuku ambayo Wanaambiwaga huwa anapatiwa kwanza, anapeana kwamba pesa, unaenda unapeana pesa kwamba nasikia unapeana pesa shilingi 10,000 kwanza. Unapopeana shilingi 10,000, sasa mganga anakuambianga nataka tuende na wewe mahali kwenye kuna kuku, uchague kuku yenye nitakwambia na ununue hiyo kuku.
Mhm.
Kwa hivyo yeye mwenyewe mganga ndiye anakuambia achukue kuku. Hiyo kuku inapoenda kumwagwa, kuchinjwa na kuchinjwa, inamwagwa damu.
Mm.
Unajua damu?
Kwa hivyo ni ukweli inaendanga kuchinjwa na wanakula ama?
Eh? Yes, inaenda ya inaenda kuchinjwa na inamwagwa damu.
Ii?
Mhm.
Sasa kuna kitu ambacho natafundisha watu kuhusu kumwaga damu. Kuku inapochinjwa, kwa sababu katika Biblia inasema kwamba damu iliyomwagika msalabani, Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, hiyo ndiyo damu ambayo iliondoa mambo yote.
Imetosha. Imetosha.
Hiyo damu ndiyo damu inaleta uponyaji, hiyo damu ndiyo inaleta ukombozi, hiyo damu ndiyo inaondoa magonjwa, hiyo damu ndiyo inaleta ulinzi. Lakini kando na hiyo damu, damu yote ambayo inamwagika inaleta kitu inaitwa curse. Curse. Na utaniambia ni kwa nini watu ambao TikTokers hawaishi? Hawaishi kwa nini? Kwa sababu wako na curse. Damu yote ambayo imemwagwa, iwe ni ya mbuzi ama ni ya kuku, inapomwagwa inaleta kitu inaitwa curse. So mtu yote ambaye anapoenda kwa mganga anaenda kumwaga damu, analeta curse. Na mtu ambaye analaana huwa haishi. Utaniuliza kwa nini vijana siku hizi wanakufa wakiwa underage? Wengi wao wanakufa chini ya miaka 30. Sasa hizi vijana ni ngumu sana kukuta anafikisha 30 years. Unakufa chini ya miaka 30. Ukiangalia hapo kwa nani, kwa TikTok, mtu hapo ambaye ako tu na miaka mingi hapo ni Nyakwara.
Mm.
Nyakwara peke yake ndiye ako na nini? Na miaka mingi.
Miaka mingi.
Na kwa hivyo kwa hao, lakini kati hao mtu kama Cindy hajafikisha 30 years.
Mm.
Mwiti hajafikisha 30 years.
Hajafikisha.
Mm.
Mali safi.
Malisafi hajafikisha 30 years, 30 years.
Tizian.
Tizian hajafikisha 30 years.
Githaiga.
Githaiga hajafikisha 30 years. Wote ni under age. Na hao wote unakuta venye wanaendelea na sacrifice hiyo, hakuna mtu atafikisha 30 years. Ni ngumu sana mtu kufikisha 30 years kwa sababu already wameingiza laana katika maisha yao.
Mhm.
Na mtu aliye na laana hawezi ishi, kwa sababu jambo la kwanza, Kaini alipolaaniwa na Mungu, kila mtu alikuwa anaona Kaini anataka kufanya nini? Kumuua. Ni kwa nini? Alikuwa na alama. Mtu ambaye amelaaniwa ana alama ya shetani. So hao watu wote unapokuta mtu ako na wasiwasi, kwa sababu anapoenda anakutaka ni kama anawindwa. Kila mahali anapoenda anawindwa, hana amani, anawindwa, anawindwa, lazima atafute ulinzi, Spiritual protection ya kichawi ndio azidi kuishi. Wanajua kwamba hawana maisha. Hawana maisha. Mtu kama Cindy anapolia anajua hana maisha, ameanza kuwindwa. Na wanaomuwinda ni wenzake.
Hai, lakini pasta, huyo msichana amejipanga wewe.
Amejipanga na nini?
Eh, wewe unajua nyumba yenye amejengea mamake na hizo pesa za TikTok. Unajua gari yenye amenunua saa hii anaendesha gari ya milioni ngapi? Unajua anaishi nyumba ya pesa ngapi saa hii?
Na anaishi kwa sababu tu ya kulia peke yake.
Eh, exactly.
Kulia tu peke yake.
Kulia peke yake. Kwa hivyo hiyo kulia, anapoenda kwa mganga, mganga anapomtibu, yeye anapokuja tu kulia hivi, mnaonanga tu hiyo kulia yake kenye mnaonanga tu ni pesa, ni kumtumia pesa, ni kumtumia pesa, ni kutumiwa pesa, ni kutumiwa pesa, ni kutumiwa pesa.
Mm.
Yes. Sasa ndio atafute fame, alianzanga na kujiuza huku kwa TikTok mia mia, anakutumia picha zake akiwa uchi, unamtumia 100, unamtumia 100, anakutumia picha akiwa uchi, unanyonga na yeye, ndio akakuwa fame kwa TikTok. So hapo ndio akakuja akafunzwa hiyo game ya nini ya kuombaomba, tunaita kuomba juu wao wenyewe wanasemanga hivyo ni kubeg beg pale ugiftiwe.
Kutap tap.
Hiyo kutaptap. Sasa hiyo ndio kitu ilimfanya akuwe fame, hiyo kujiuza.
Lakini uwacha nikwambie Fei, ukiona Cindy ameingia juzi, si ndio?
Mhm. Mhm.
Ukiona akiwa na hizo pesa na je, Mwiti na aliingianga kitambo. Mwiti unajua anacheza game zake chini.
Mhm. Mhm.
Mwiti ni kamjanja sana, hata hakuna mtu anaweza nini.
Na yes sana. Mwiti vitu zake aletangi kwa online.
Yes, sasa mumeelewa TikTok ni madhabahu gani? TikTok ni madhabahu ya uganga na uchawi hiyo,
Kuuana,
kuuana, kumwaga damu. TikTok ni mahali ambapo pamejaa wahubiri wa uongo, manabii wa uongo,
wanyongaji
wa nini hao watu ambao ni waganga hao wa kumwaga damu za watu, hao watu hao ambao ni kwa kudanganya watu, conmen, hao, hiyo ndio inaitwa TikTok.
Mhm.
Kwa hivyo ukiona, na mimi kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu. Ukiona mtu TikTok, hata kama ni mhubiri anahubiri TikTok, kwanza usimchukulie serious. Usimchukulie serious, take time kwanza muangalie.
Mhm.
na pasta ni wote fake wenye wanahubiri huko kwa TikTok.
Si wote fake, ndio nasema kwamba take time.
Oh.
Yes.
Take time umwangalie. Usikimbie kutuma sadaka kwanza, kwa sababu unaweza kutuma sadaka kwenye TikTok na unajiunganisha na waganga. Unaweza tuma sadaka kwenye TikTok unajiunganisha na watu wanamwaga damu. Unaweza tuma kwenye TikTok unajiunganisha na roho ya kupotea, unajiunganisha na roho ya kuishi, ya kuisha, unajiunganisha na roho ya umasikini. Kwa hivyo jambo la kwanza, take time kwanza, ujue ni nini kwanza unajiunganisha. So wote wanaohubiri, sisemi kwamba wote ni wabaya, kwa sababu kuna pastor anaitwa aga ni Pastor Mugogo huyu wa Tanzania.
Mhm.
Pastor Mugogo na think hutampata kwenye TikTok akihubiri, lakini utakuta clip zake zikifanya nini? Zikisambaa.
Zikisambaa.
Na kwamba kile Pastor Mugogo anafanya kwamba yeye anaambiaga watu, yeye huwa ni kama advisor. Yeye ni kama mwalimu. So watu wale wanataka kuwatch labda clip kama hiyo, labda tutatafuta, mimi simfanyii campaign, lakini nasema kwamba mtu anajulikana nini na matunda.
Mhm.
Ukifuata clip za Pastor Mugogo, sidhani kwamba kuna mahali ameitisha sadaka. Sioni kama kuna mahali ameitisha sadaka. Sijaona kuna mahali ametusi mtu. Sijaona kuna mahali ameongea mambo ambayo hayaeleweki, lakini ukitaka hata kama anaongea kitu anafundisha kutokana na Biblia.
Ana fake miracle.
I fake miracle. Hapana. Yeye hata sijaona akiombea watu. Hapana. Yeye tu ni kuhubiri peke yake. So kuna huyo, kuna wachungaji kadha wa kadha, lakini wale wachungaji ambao ni mashuhuri huwa utawapata kwenye TikTok. TikTok namba wengi ambao umekuta wana inline wanasema tap tap, namba kubwa yao ni matapeli, ndio wanasemanga tap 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 tap. Na ukiwatuma mahali pale, kuna mwingine anasemanga niko mlimani ninaomba, tuma sadaka yako, amevalia gunia, amevaa kwa katika mlima.
Mhm.
Hao ni waganga. Kwa sababu Biblia inasema kwamba unapoomba ingia katika chumba chako cha siri na ufanye nini? Na uombe. Hauendi kusimama mbele ya watu waanze kuambia niko mlimani. Kwani hao ndio wamekutuma uende mlimani kwa sababu yao? So unapokuta mtu amevaa magunia kwenye TikTok, jambo la kwanza lazima kwamba ufikirie mara mbili. Unapokuta pale mtu anasema yeye ni nabii.
Mhm.
Most of prophets kwa TikTok wengi wao wanaitwanga diviners. Diviners ni hao watu nakutaka wanavaga manguo marefu yako na makala tofauti tofauti, yako na makala green, yellow, purple, sijui red nini. Hao wote wanaitwanga diviners.
Kama wale wa Pastor Award, hizo nguo
Hapana, si kama zao.
Hapana, kama hao wa SK.
Si kama wa Pastor Award, lakini wewe unaelewa wengi sana wanavaa hizo manguo, unakuta mtu amevaa hiyo manguo
Mhm.
zile zinakuanga refu,
zinakuanga refu, ni kama kanzu.
hata wanawake
Hata wanawake wengi wanakuanga wamevaa kama hizo kanzu, unakuta mtu amevaa kanzu ya blue, kanzu ya green, kanzu sijui ni ya yellow, sijui ni ya red, ni ya nini.
Mhm. SK wanavaanga hizo. Yeah. Mm.
Alafu unakuta si kwamba zote,
hizo nguo sio mzuri.
Si zote ya.
si zote, lakini diviners wengi wanavaa hizo manguo.
Mhm.
Alafu unakuta amewasha tu mshumaa. Na ukikuta mtu yote amewasha mshumaa, hukonga ni mganga.
Candle.
Candles. Kama amewasha tu mshumaa pale na anaomba, namba kubwa hao ni waganga.
Na ukiingia mahali ukute mtu yuko hiyo nyumba kuna tumshumaa tumewashwa, obvious jua umeingia kwa mganga.
Mm. Lakini pasta, unaona hata wewe siku moja hebu jaribu. Enda tu kwa room yenye imenyamaza, ufunge mlango. Ile siku yenye unasikia uko katika your spirit you want to pray. Alafu uwakishe hizo kando. Unasikianga ni kama uko mbinguni.
Sasa mimi kuna tofauti, unajua imani iko tofauti.
Mm.
Unajua unaamini ukiingia kwa nyumba uweka shetani candles na sio kwa mbinguni.
Mm.
So inategemea na imani ya watu, lakini nataka niwaambie kwa waganga.
Mm.
Waganga nambari kubwa hawashangi zile kando ambazo wewe unafikiria hizo, lakini unakutaga zile kando, kuna kando moja hapa, kuna ingine hapa, kuna ingine hapa, kuna ingine hapo, kuna ishara, kuna kile zile hizo kando zinamaanisha.
Mm.
Na unapokuta zile kando si kala moja, eh?
Mm. Mm.
Kuna kando ya red iko na meaning yake.
Mm.
Eh? Utakuta kuna kando ya blue iko na meaning yake. Kuna kando ya red iko na meaning yake. Hizo kando zote ziko na nini?
Meaning.
Nini?
Meaning yake.
Mhm.
So unapoingia mahali pale ujue kwamba yale mambo ambayo yanaenda kutendeka kwako, obvious unajuaga tu ni maisha yako inaharibiwa.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu diviners kile kinakujaga ni kuharibu maisha yako. Diviners anakuja kukuambia ninaona ukikufa. Eh? Ninaona ajali mbele yako.
Watoto wako,
Ninaona watoto wako kuna ugonjwa inakuja kuwamaliza.
mother-in-law,
Ninaona mother in law anakuroga. Ninaona bwana yako anachukuliwa na bibi mwingine.
bwanako,
Ninaona sister yako pale anachukua bwana yako.
sistako.
Ninaona mama yako anataka kukuua. Ninaona baba yako ni mganga anataka wewe kuwaua nyinyi, kuwamaliza. Diviners wanakujaga na mambo ya kutisha.
Mhm.
So unapoingia mahali popote unakuta mtu anakuambia mambo ya kutisha, all mara moja jua wewe ni diviner. Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inasema kwamba injili ya kweli inaleta tumaini kwa watu. Tumaini, hope. Hope. Kwa hivyo unapokaa na mtumishi wa Mungu lazima akupe tumaini. Hata kama anaona unakufa, lazima anakuambia kwamba amini kwamba ukimwamini Yesu utaishi. Yesu ni uzima. Na ukiamini Yesu utaisha.
Mhm.
Hata kama wewe ni mgonjwa, anasema kwamba alikufa msalabani ili sisi tuweze kufanya nini? Tupone. Amini Mungu, ugonjwa wako utafanya nini? Utapona. So hiyo ndio injili ya kweli. Lakini kaanza kuambia sasa, ninaona kwa siku kuna kifo kimepangwa kwako kwa siku 20. Utaanza kuwa na nini? Si wasiwasi.
Yeah.
Mm.
Eh? Unaanza kuwa na wasiwasi.
Mm.
Sasa nifanye nini? Kwa sababu sasa nataka kufa, nifanye namna gani? Eh? Hapo ndio napata nafasi ya kuambia hivi. Roho anasema hivi, hiyo gari hiyo ndio itakuua. Uza hiyo gari, lete sadaka.
Unauza.
Unauza, unaleta sadaka. So diviners wanakujaga kumaliza destiny yako, kukuondoa kwenye baraka zako, kukuondoa kwenye furaha yako.
Mhm.
Na unakuta mara mingi namba kubwa ya diviners, namba kubwa ya watu maisha yao yameharibiwa na diviners. Alienda na akaambiwa, ninaona roho ya kifo kwako. Mungu anasema utoe sadaka kiwango fulani tukuondolee hii roho. Na anasema sina sadaka. Anakuuliza una nini? Niko na shamba. Mungu anasema wewe unaona kuishi ama hiyo shamba yako ninaona ikiwa muhimu? Anasema naona kuishi. Basi enda uza shamba ulete nini? Sadaka. Wengi wao wamepotea, wameuza mashamba wakapeleka sadaka, wameuza manyumba wakapeleka sadaka. Hata wengine ambao hata walikuwa na kazi nyingi, anaambiwa zile pesa, enda toa pesa kwa bank ambazo umefanya saving ya account ya kazi yako, unapeleka mahali pale. Na ndio unakuta nambari kubwa ya diviners wengi unakuta wanatajirika, washirika wanakuwa maskini, members wanakuwa maskini, nao wanazidi kuwa nini? Matajiri. Kwa sababu nguvu za diviners hazitokanangi na Mungu, zinatokana na uganga, zinatokana na uchawi, zinatokana na maroho ya kuzimu. So tumeona TikTok. TikTok ni madhabahu ya kishetani. Hata kama watu wanaingia pale wanataka wanacheka cheka wanacheka cheka cheka, ndio, lakini main TikTok 99% ni madhabahu ya shetani. Ehe, kuna swali lingine?
Mimi sina swali.
Yeah, so Pastor, Like ukiangalia pale kwa comment section wasee wanajaribu, mafans wanajaribu kuuliza kama vile hao wamenunua gari. Kila mtu ukiangalia TikTokers washanunua magari kubwa kubwa na gari mpya mpya after kifo ya Brian Chira. So mafans wanauliza, wanasema ile pesa ilichangwa kwa Brian Chira ndio waligawana, kila mtu akanunua gari. Wewe uko na maoni gani kama mchungaji?
Kuna kitu ambacho nasema hivi, Brian alitolewa kama sacrifice na watu wa TikTok. Alitolewa kama nini? Sacrifice. Na hata ukienda kuangalia saizi kaburi la Brian, kama mtu anataka kwenda kutoa ushahidi, enda uangalie kwenye kaburi ya Brian penye alizikwa, kama yuko hayuko. Ile kaburi halina mtu saizi. Alikuja akachukuliwa usiku. Mwili wake ulichukuliwa usiku. Mwili wake ulichukuliwa usiku na zile nyama zikakatakatwa zikapelekewa wachawi. Na kiyote hao watu hata hao wa TikTokers wanajua nini kilifanyika na mwili wa Brian. Walijina wanaenda wakashare, kila mtu akakata nyama yake, na kila mtu ile nyama alichukua akapeleka kwa mganga. Kuna pesa alipatiwa millions of money. Yeah. Kwa hivyo Brian alikuwa sacrificed. Hakufa kifo cha kawaida, alikuwa sacrifice. Na wale msacrifice ni hao TikTokers ambao wanaona mashuhuri mahujuri, au unaona wakipiga piga, oh mimi nitakufa, mimi nitakufa, mimi nakufa, hao ndio walimsacrifice. Yeah.
So Pastor, acha tumalizie hapo. Guys, tuonane kwa next video. Pastor, sijui kama maybe kuna watu wenye wangetaka kukufikia, wenye wangetaka kuongea na wewe. Sijui kama unaweza taka kupeana hiyo namba yako, vile watakufikia.
Okay, wewe unataka kunifikia na labda kuna jambo linakufikia linakusumbua kiroho. Mimi nasemanga si lazima useme kila kitu ambacho unapitia. Mimi unahitaji tu kupiga simu yako na uniambie, Pastor, ninataka tu, kuna mambo inanisumbua na ninataka kwamba unisaidie kiroho. Sababu jambo la kwanza, Mungu amenipa macho ya roho. Na macho ya roho haya nimesaidia watu wengi sana ambao tu mtu ananipigia simu hata akiwa Germany akiwa wapi. Kuna mambo huwa ananiambia, lakini mimi namwambia yale mambo si ile, hiyo shida unaniambia sio yenye imekuleta. Shida yako ni hii na hii na hii na hii, kwa sababu I'm a prophet. Na anasema kwamba si wote, lakini kuna wengine ambao unaweza kuta kwamba labda tunaweza ongea na yeye na niona hakuna shida. Nione tu huyu labda ni uvivu, huyu mtu mwingine tu labda ni shida yake alijiletea mwenyewe. Lakini wengi nao ongea, Mungu ananiambia shida yao ni hii. Na wengi ambao tumeomba nao wana ushuhuda kwamba Mungu anatenda. Na mimi narudia kwamba jambo la kwanza, mimi huwa siuzi mafuta. Mimi siuzagi vitambaa. Mimi siuzagi maji. Na si kusema kwamba sisemi hivyo ati kwa sababu mimi nina washtumu wanaouza. Hapana. Kama mtu ameambiwa, ameomba Mungu akamwambia auze vitambaa tu ni sawa, lakini mimi sikunenewa. Mimi ni Mungu aliniambia, alinionya. I was warned. Usiuze vitambaa, usiuze maji, usiuze mafuta. Hiyo ni onyo nilipewa. Nikaambiwa ombea watu, saidia watu kulingana na shida zao. Kwa hiyo mimi ninapokuambia jambo nasemanga lile jambo ambalo nimelisikia nikuambie. So uko mahali popote, uko Germany, kuna shida inakuandama katika maisha yako na unataka mashauri ya kiroho, uko Australia, uko UK, uko Canada, uko USA, sehemu zote nimeona Mungu akitendea watu. Nimeona Mungu akiponya watu Germany, nimeona Mungu akipatia watu watoto mpaka Australia, nimeona Mungu akiwafungulia watu milango. Kuna watu ambao wamepona mpaka na kansa wakiwa sehemu hata kule ng'ambo, tunaomba kwa simu na mtu anapona na kansa. Na mimi nasemaga usiseme kwamba mimi ninaponyaga, mimi huwa siponyi, lakini Yesu anaponya. Imani yako itafanya upone. Sio kama una shida inakusumbua, nipigie simu 0722 744 672, 0722 744 672. Na kuna nyingine ambayo ni ya WhatsApp, WhatsApp only, WhatsApp only, 0721 777 388, 0721 777 388. God bless you. Shalom, shalom.
Yeah, so guys, bye bye for now until next time.
Bye bye guys. Tupatane tena kwa next video na usisahau na kusubscribe kwa The Ivano TV na kwa Fay Official TV. Pastor?
Pastor Israel TV, Pastor Israel Yohana TV.
Yeah, ako na channel, muingie kwa channel yake msupport. Thank you guys. Bye bye.